Naam, mtazamaji, katika taarifa ambayo tuliipata mapema mchana wa leo ni kwamba kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga ametaja baadhi ya watu ambao wanadai kwamba majina yao hayakuorodheshwa kwenye orodha ambayo ilipeanwa katika bunge la taifa na Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya majina hayo ni waziri wa ugatuzi na mipango ya kitaifa Anne Waiguru na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini Kenya Isaac Hassan.
Na tumeona tu mawaziri wawili ambao wameshtakiwa. Wengi ya wale wote ambao walikuwa ni washukiwa wako nje, haijulikani watarudi kazini siku gani. Lakini katika hiyo orodha ambayo rais aliweka bungeni, iko kesi mbili ndani yake ambayo kulikuwa hakuna majina ya wale walikuwa wamehusika. Haya majina tumefanya uchunguzi tukagundua ya kwamba ziliwachwa nje makusudi. IFMIS was being investigated by the EACC for the inflation of the contracts to the tune of 1 billion shillings. Why didn't the cabinet secretary at the time of the suspicious transactions, Ms. Anne Waiguru, step aside like her other colleagues such as Principal Secretary Michael Kamau of the Ministry of Roads? The second case is case number 20, involving the IEC, the latter day IEBC. Before the case number 20, Mr. James Oswago, Wilson Solei, Edward Karisa, and Willie Kamanga are mentioned by names in regard to tenders for electronic voter identification devices. Your guess is as good as mine on why the IEBC officials have to be protected.